Fursa hii kutangaza umma wa Tanzania na nchi jirani juu ya maonyesho na sherehe za wakulima Nane Nane mwaka 2023. Kauli mbiu inayoongoza maonyesho haya mwaka huu, vijana wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Kauli mbiu hii ni mwelekeo wa mkutano wa jukwaa la mifumo ya chakula Afrika, yani Africa Food Forum 2023, itakayofanyika tarehe 5 hadi tarehe 8 Septemba. Utapokea wageni wengi wa kimataifa na wageni wa kitaifa. Maonyesho haya yatafunguliwa na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na siku ya kilele tunategemea ugeni mkubwa wa kiongozi mkubwa wa nchi, yani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Niwahakikishie tu kuwa kama mikoa ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini, kwa kushirikiana wa karibu na Wizara ya Kilimo na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, tumeendelea kufanya maandalizi vizuri ya kupokea ugeni huu, na niwahakikishie wote kushiriki kwenye maonyesho haya kuwa waoneshaji na waonaji wa maonyesho haya ya teknolojia na mbinu bora katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi yatahusisha pia sekta binafsi na wadau mbalimbali ambao watakuwepo. Pia tumeandaa motisha nzuri, yani incentive package, kwa wadhamini wakuu wa maonyesho haya. Hivyo mashirika, makampuni, taasisi na hata watu binafsi tunawakaribisha kudhamini maonyesho haya ili waweze kutangaza product zao. Zungumza na wenzetu wa LATRA, kama mliona jana kulikuwa na kikao, watu wa LATRA tumezungumza nao na tayari tarehe 25 timu ya LATRA kutoka makao makuu itakuwepo hapa ndani ya mkoa wa Mbeya kuanzia tarehe 25 mwezi wa 7, wakisaidiana na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba swala la usafirishaji linakuwa swala ambalo halitakuwa na changamoto zozote, lakini pia swala la kukatisha ruti halitoruhusiwa kwa namna yoyote ile, na mtu atakayebainika kukatisha ruti maana yake atakuwa ana makosa kama wahalifu wengine, tutamchukulia hatua. Kwa hiyo vyombo vyote vya usafiri vijiandae kisaikolojia kwamba hakutakuwa na kukatisha ruti, lakini pia kutakuwa na usalama wa kutosha na askari watakuwa wa kutosha kuhakikisha kwamba wanasaidia kwenye swala zima la usafirishaji wa kipindi chote cha maonyesho ya Nane Nane kimataifa ndani ya mkoa wa Mbeya kwa niaba ya Nyanda za Juu Kusini. Maonyesho haya ni fursa kwa mkoa, kanda na taifa kwa ujumla kujifunza teknolojia mpya, kujifunza pembejeo za kilimo bora kwa lengo la kuongeza tija kwenye uzalishaji katika mnyororo mzima wa thamani ya mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi. Niwaahidi tu kuwa heshima ya kuandaa maonyesho haya na kuwa mwenyeji wa maonyesho haya ya wakulima Nane Nane kimataifa mwaka 2023 tutaitumia vizuri kwa maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania, na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais mwaka 2022 wakati wa maonyesho ya Nane Nane kitaifa viwanja vya John John Mwakangale, alisisitiza kwamba maonyesho haya sasa yawe ya kimataifa na yaweze kuleta tija kwa jamii zetu za Kitanzania, hasa kwenye upande wa kilimo, mifugo, uvuvi na viwanda kwa ujumla, hasa kwenye kuongeza thamani ya mazao yetu ya kilimo na kadhalika na pamoja na mifugo.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya Kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.